Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Konde Boy Harmonize, mwanamuziki kutoka kwenye lebo ya WCB, anayetamba na kibao cha DM Chick. Harmonize leo alisikika kwenye The Playlist ya Times FM, ambako haya ndio mambo makubwa ambayo aliyafunguka kwenye interview hiyo kuhusu kumwoa Sarah. Harmonize na Sarah waliingia kwenye mahusiano soon baada ya Harmonize kuachana na mrembo kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie na mwanamitindo Jacqueline Wolper. Tangu Harmonize na Sarah waingie kwenye mahusiano, kumekuwa kuna mambo mengi kuhusu wao yakisemwa. Wapo watu waliosema kuwa mahusiano yao hayatadumu. Wapo watu waliosema kuwa Harmonize amefuata pesa kwa Sarah na sio mapenzi ya kweli. But all the time wawili hawa wamekuwa wakizidi kuthibitisha na kuonyesha kuwa hawawezi kuachana katu. Kikubwa kwa sasa ni baada ya mkali Harmonize kuthibitisha kuwa anataka kumwoa mrembo Sarah kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM, ambako Harmonize alikuwa akimuaddress Sarah kama mke wake, na ndipo Lil Ommy, mtangazaji wa kipindi hicho, akamuuliza Harmonize, unamuita Sarah mkeo, unataka kuoa kabisa pale? Na jibu la Harmonize likawa ndio, nataka nimuoe inshallah. So hii ni habari njema kwa mashabiki wa Harmonize na Sarah, ukizingatia kuwa kuna trend sasa hivi ya mastaa kuoa na kuolewa. Chanzo cha pesa zake. Kwenye interview ya kipindi hicho hicho cha Times FM, Diamond, CEO wa WCB, aliwahi kufunguka kuwa Harmonize ndio mwanamuziki wake mwenye pesa zaidi na kuendelea kusema kuwa muziki wa Harmonize umekutana na riziki nyingi sana. Leo kwenye kipindi hicho, Lil Ommy, mtangazaji wa kipindi hicho, alimuuliza Harmonize kuhusu pesa ambazo anazimiliki, na Harmonize aliamua kufunguka kuwa huwa hapendi kuongelea kuwa anamiliki kiasi gani na kuwa huwa hapendi kujiaddress kuwa yeye ni tajiri. Hata alipoulizwa kuhusu vyanzo vya pesa zake, Harmonize alisema kuwa yeye ni mwanamuziki na hivyo anapata shows, anafanya shows kibao, lakini pia hata mtandao wake wa YouTube umekuwa ukimuingizia pesa mingi, ambako pia Harmonize alisema kupitia tu mtandao wa YouTube ana uwezo wa kuingiza si chini ya milioni 60 kwa mwaka. Listi ya wasanii wenye pesa kwake. Harmonize aliulizwa pia kuhusu wasanii ambao anajua kuwa wana mtonyo mrefu zaidi hapa Bongo. Harmonize akajibu kuwa labda kwake ni Diamond Platnumz, msanii ambaye anaweza kumweka wa kwanza kuwa anamiliki mtonyo mrefu sana hapa Bongo. Na hata alipoulizwa kuhusu wengine alisema yeye afahamu, anachojua kuwa Diamond hakuna mtu anayeweza kumshika. Na alipoulizwa kuhusu yeye kujiweka kwenye listi hiyo pia mkali huyo alisema kwamba labda yeye anaweza kuwa mtu wa 100 huko na kitu. Kuhusu mimba ya mpenzi wake Sarah, Harmonize pia alifunguka kuwa ni kweli alikuwa anatarajia mtoto kutoka kwa Sarah, lakini Sarah alianza kuumwa na hivyo akaenda Italy kwa ajili ya matibabu, na yeye akiwa Tanzania alipata taarifa kuwa mimba ya Sarah imeharibika. So Sarah mimba yake iliharibika. Kuhusu kuwa na hisa WCB na Wasafi TV, Harmonize ameonekana kuwa karibu sana na bosi wake Diamond Platnumz, CEO himself, katika mambo tofauti tofauti kama usajili wa Wasafi TV, vikao mbalimbali vya muhimu, na hivyo kufanya watu kuamini kuwa huenda Harmonize ana hisa zake WCB, Wasafi pamoja na Wasafi TV. Harmonize aliamua kujibu kuwa kila mtu anayesupport kazi zao, anayesikiliza mziki wao na shabiki wao pia ana hisa. So kila mtu ana hisa WCB, Wasafi na ana hisa Wasafi TV. Harmonize ni msanii wa kwanza kusainiwa kwenye lebo ya WCB Wasafi, ambako alitambulishwa na ngoma yake ya Iola, na toka hapo amekuwa akitajwa kuwa ni mwanamuziki ambaye anaingiza pesa mingi kupitia muziki wake.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.